Bima Pub, urahisi wa maisha.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, katika kipindi hichi cha mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika mikoa mbalimbali ikiwemo jiji la Dar es Salaam, basi mafuriko yanayoendelea hapa Dar es Salaam, dereva bajaji mbishi na mteja wake wakiona cha mtema kuni Dar es Salaam, wanafunzi nao wajitosa kwenye dimbwi la maji yenye yanayodhaniwa kuwa na kemikali za viwandani. Ama kweli usicheze na mafuriko, hivyo ndo unavyoweza kusema kufuatia tukio la dereva bajaji mbishi aliyelazimisha kukatisha barabara inayotokea maeneo ya Ubungo, Shekilango, Bandari Kavu, Dar es Salaam na kujikuta wakielemewa na maji yaliyojaa kwenye barabara hiyo na bajaji hiyo kuzima ikiwa katikati ya dimbwi la maji. Kufuatia hali hiyo, dereva huyo hakuwa na jinsi zaidi ya kushuka kwenye dimbwi hilo na kujaribu kuisukuma bajaji hiyo ikiwa na mteja ndani, lakini zoezi lilionekana kuwa gumu mpaka aliposaidiwa na Wasamaria wema waliokuwa katika eneo hilo. Wasamaria wema hao walisaidia kuinasua bajaji, ndipo mteja aliyekuwemo humo Bibi Kizee aliweza kushuka na kuzungumza na Global TV. Huyo alielezea kuwa dakika kadhaa za mateso alipokuwa katikati ya dimbwi hilo, na ambapo pia alielezea masikitiko yake kwa kuharibika kwa baadhi ya vitu alivyokuwa navyo. Sambamba na dereva bajaji huyo, pia walionekana waendesha bodaboda na magari wengine wakipita kwa shida eneo lilionekana kutokuwa na njia nyingine mbadala karibu na eneo hilo zaidi ya kukatisha hapo. Sambamba na vyombo vya moto, pia walionekana wanafunzi wanaoishi upande wa dimbwi hilo, wanaoishi na kutembea upande wa pili wa dimbwi hilo wakivuka kwa taabu, huku wakihatarisha usalama wao kutokana na kuingia kwenye maji hayo yanayotokea viwandani ambavyo huenda yakawa na kemikali za viwandani na kuwadhuru. Habari hii imeletwa kwenu na mwandishi wetu Richard Bokos wa Global TV. Hiyo inatupa funzo tusipite katika sehemu ambazo zinaonekana hatujui urefu wa kina chake, hivyo kuweka hata katika hali zetu mashakani.
Hafani. Nimekuja hapa nimepita ni abiria, nilikuwa katika bajaji tunapita njia, lakini njia kero lake kubwa sana. Tumezama hapo sasa hivi, bajaji yote imezama. Maji yote yameingia ndani mpaka vitu vyangu vimeharibika katika bajaji kwa kero ya njia. Njia kwa kweli inakera sana na inatusumbua sana. Tafadhalini muishughulikie njia jamani. Tunaomba njia.
Naitwa Kevin Dickson. Mimi ni bodaboda Shekilango hapa Bandari Kavu. Tunapata shida sana kuhusu maji ya hapa nyuma. Tunapata tabu kusafirisha abiria mpaka tunafanya mpango wa kuzunguka njia, kuhama njia kuhusu hapa. Kuna magari hayapiti, kuna watu wa kutembea mguu hawapiti. Magari yanazimika kama bajaji hivi mnavyoona, wanapata tabu. Tatizo hili sio la leo wala jana, ni la muda mrefu. Serikali, tunawashauri serikali. Hili barabara ni kubwa, inaingiza magari ya kasi bandarini kule, waje tutengenezee barabara, wananchi wapite kwa njia rahisi sana kwa usalama kuliko usumbufu wanaopata. Hawa ni Barabara watu wapate kwa raha.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.